Mchezo mkali kati ya Njombe Mji dhidi ya Yanga umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Ibrahim Ajib Migomba dakika ya 16 kwa mpira wa adhabu. Niko na nahodha wa leo kwenye mchezo wa Yanga, Thaban Kamusoko. Thaban, mchezo wa kwanza dhidi ya Lipuli mlitoa sare ya goli 1-1. Leo mmekuja Njombe mmeshinda goli 1-0. Hii inamaanisha nini?
Hii cha kwanza namshukuru Mungu, wachezaji wamepambana sana. Ila najua nani kwenye mechi za mkoana kutoka Dar es Salaam kuja huko ni mbali. Ila kitu muhimu ni kutafuta point tu.
Mazingira ya baridi kwa hali nyingine yameweza kuathiri nyie kutokucheza vizuri kwa siku ya leo.
Ametusumbua sana kwa sababu hawezi kuzoea leo kwa siku moja tu. Ila namshukuru Mungu tumepata ushindi tena.
Mchezo unaofuata mnaenda Songea dhidi ya Maji Maji, mnajiandaa vipi sasa kukabiliana na hali ambayo inafanana karibia na hii ya Njombe?
Sisi we just prepare like what we're doing, ila tutafuta nani point pia.
Shukran na kila laheri.
Asante sana.
Asante. Huyo ni Thaban Kamusoko, nahodha wa leo wa mchezo kati ya Njombe Mji dhidi ya Yanga kwa upande wa Yanga, lakini niko kwa na nahodha wa timu ya Njombe Mji, John. Vipi leo mmeweza kupoteza mchezo wa pili kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Yanga? Hii inamaanisha nini nyie mkiwa mmepanda daraja msimu huu?
Yani
Geukia kamera.
kupoteza michezo miwili sio kusema ndo tumekata tamaa au ndo tutafanya vibaya kwenye ligi. No, hii ni timu changa na hii ndio mara yake ya kwanza kuingia kwenye ligi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawajacheza ligi na sisi tumefanya vizuri, tunatia mwalimu, lakini ni mistake tu ambayo ndio ilitukosesha ushindi leo, ila mpira wamecheza vizuri vijana wangu.
Mnajiandaa vipi sasa kuelekea kwenye mchezo wenu ambao utafuata kutokana na nyie kupoteza tayari michezo miwili, kitu ambacho sio kizuri mwanzoni mwa ligi?
Mechi bado zipo nyingi, na ifikapo kwamba tutaangalia kusema kwamba je, mwenendo wetu utakuwaje, na ndio mwalimu atakapoweza kujua timu yake kwa nini inapoteza au tunakosea wapi, tufanyaje tuweze kuibuka na ushindi. Na lakini na imani mechi inayokuja basi sisi ndio tutaanza ligi.
Shukrani na kila laheri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.